Ya wanawake yakiendelea kuongezeka, wadau mbalimbali wametoa wito kwa wasichana kuwa waangalifu zaidi, ikiwemo mwakilishi wa wanawake kaunti ya Murang'a Betty Maina akiwahimiza wasichana kuwa makini wanapotumia mitandao ya kijamii kuzungumza na watu wasiowafahamu vizuri. Shamila Baraza anaarifu zaidi.
Kufuatia ongezeko la mauaji ya wanawake, mwakilishi wa wanawake kaunti ya Murang'a Betty Maina amewasihi wazazi kuwaongelesha watoto wao na kuwapa mawaidha yatakayowasaidia kujiepusha na mitego ya matapeli.
Nataka kubembeleza kina mama, kubembeleza wazazi. Kwa heshima tuongeleshe watoto wetu, kwa heshima tuongeleshe wasichana wetu. Tunasikia uchungu tukiona wasichana wanauliwa Nairobi. Msidanganywe, hao wasichana ni wa Nairobi. Hao wasichana ni wa Murang'a, ni wa Kiambu, ni wa Nairobi, wengine ni wa Machakos, wameenda kukaa Nairobi. Ukisikia kitu pale Roysambu na pale panaitwa Kasarani, wasichana wengi wanaishi huko ni watu wa Murang'a. Mnaona?
Vilevile amesema kuwa wazazi wanapaswa kufuatilia na kukagua mienendo ya watoto wao na kazi wanazozifanya ili kupata riziki.
Know what your child is doing in Nairobi. Know their sources of income. Si anakuja amekuletea simu na unajua hajapata pesa alafu unafurahia. Huyo sponsor mwenye amenunua hiyo simu kesho ni ataua mtoto wako. Huyo jamaa wanapatana kwa dating site. Yeye ni ataua msichana wako. Na tuongeleshe wasichana tafadhali. Akipata jamaa kama ni boyfriend, kama amekomaa, at least anamuonyesha kwa marafiki wake wawili watatu na anamleta nyumbani. Na nyinyi mkiletewa vijana nyumbani, mnafurahia na mnaambia wasichana wenu nyinyi ni wazuri hata hamjaficha. Vijana ambao wanafichwa. Msichana anauliwa, boyfriend hajulikani hata na jirani, hajulikani hata na mtu mmoja.
Maina pia amewaomba wasichana kuwa makini haswa wanapotumia mitandao ya kijamii kutafuta urafiki. Shamila Baraza, Look Up TV.